Barabara kabisa, mpenzi mteule wa makala haya ya Zilizala Viwanjani, hujambo na karibu. Niti Hassan Juma. Leo sitokuwa na mwanahabari mwenzangu Amir Abula, manake leo wapumzika wiki nzima amekuwa, fikiri ni jana tu ndio nilirejea, lakini wiki nzima amekuwa akifanya Zilizala Zilizala. Anasema akilala Zilizala, akiamka Zilizala, akisema Hasani bwana, acha mimi nipumzike, na mimi nikamwambia aisee, pumzika leo, tutabadilisha mfumo kidogo. Hivyo basi katika kitengo cha mashabiki maskani nitakifanya mie. Hivyo basi nitamchinja mbuzi, nitamchinja ng'ombe, nitamla peke yangu. Naam, karibu basi leo ikiwa ni tarehe 21 mwezi Aprili mwaka 2017 ambapo maudhui ya leo makuu ni ligi kuu ya SportPesa Premier, michuano ya rejea tena wikendi. Kuna dimba lile la klabu bingwa bara Ulaya, manake draw imeshafanyika. Hali kadhalika matokeo ya dimba la Europa ambapo wageni wangu wanasema tayari haswa Sami Adura, manake ni shabiki mkubwa sana huyu wa Manchester, anasema tayari klabu ya Jose Mourinho imetia guu moja katika michuano hii ama kutoa taji ile mwanamwali wa dimba la Europa na haswa baadaye pengine kufuzu katika michuano ya klabu bingwa bara Ulaya, manake njia hiyo ya Europa inaonekana ndio njia iliyosalia pekee kwa klabu ya Manchester kuingia katika michuano ya klabu bingwa bara Ulaya. Adura Pansami, karibu sana. Wewe si mgeni studioni bwana. Nafikiri sasa wakati sasa umewadia, unafaa kuja kusimama hapa. Wakati mwingine unatoa chai sema wanywa nini, chai gani? Hapa. Karibu sana bro.
Nashukuru sana.
Jana Mourinho
Ilikuwa
alijaribu, akajaribu, akafanya hivi mpaka hatimaye akatoa kijikaratasi mfukoni, akakibusu, akarudisha, Marcus Rashford akafunga. Na mnasema hakuna uchawi bara Ulaya. Mchawi ulichukuliaje lakini bro?
Mechi ya jana ilikuwa ngumu sana kwa upande wetu, lakini sisi tulikuwa na couple of chances tuliweza kuzipoteza, na pia naweza sema tuna shida kidogo upande wa defense, sababu kuna bao ambao walifunga ilikuwa makosa mawili matatu ya nyuma na ni kawaida ya mechi, lakini ni kibarua sasa, sababu pia Mourinho amejua sasa anakutana na timu ngumu ambayo ni Celta Vigo, na tuko na injury list, tuko na wengi kukaa Zlatan naona ako nje pamoja, tunajua pia Rojo ako nje pia alipata injury jana, tujajua bado update zake zitakuwa namna gani, lakini naona itakuwa ni kazi ngumu, lakini venye tumefika hatua ya semifinali hapo huwezi jua nini kitafanyika, lakini nina imani ya kwamba Europa Cup ni ya Manchester United.
Marcos Rojo naam. Dan Ogega, kabla ya makala haya kung'wananga, pale pembeni Sami alikuwa anasema kwamba sasa pengine muda umewadia kwa Uingereza kuunga mkono nchi nzima kuunga mkono Manchester, maanake ndio timu pekee ambayo imesalia katika michuano ya Ulaya. Sijui ni ukweli ama yeye msalia tuna West Ham, mimi sijali.
Unajua ukiangalia kiwango chetu ni kwamba hatujafika kile kiwango cha kucheza katika bara zima.
Mtafika kweli Slaven Bilic.
Sasa tuko na mabalozi, Manchester United ni mmoja wapo wale mabalozi. So mmoja akitolewa labda tushabikie mwenye amebaki. Sifika ile hali ambapo unapata mmoja ametolewa ile amebaki tunasema ni adui wetu, acha tumpige kabisa kila kitu. Kama ni mwenzetu ni mwenzetu bana, tumshabikie pamoja hivyo.
Kati ya ni timu gani zinasalia? Celta Vigo, Manchester United, Olympique de Lyon ni ya Ufaransa hiyo, na nani nyingine ambayo nimesahau?
Ajax.
Lyon, Ajax Amsterdam ya Uholanzi. Timu gani ambayo wahisi kwamba inagusagusa safi, ambayo pengine umeipigia upato pia kutoa mwanamwali wa dimba hili la Europa?
Kwanza before nifika hapo,
Ungependa kutuma salamu nyumbani?
hapana, si kutuma salamu. Sijui kwa nini mmekazana na Europa na sisi Real Madrid tuko Champions League semifinals.
Real ipo, draw ipo, tutazungumzia.
Na mjaongea kabisa. Sasa hiyo
Timu ya refa hii bana.
Timu ya marefarii.
Europa League tuweke huko chini chini huko kwanza. Wacha wakubwa kwanza, wazito waongee kwanza.
Mpenzi mtazamaji, ni utamu wa makala haya Zilizala Viwanjani. Kuna mgeni mwingine ambaye ni shabiki wa Chelsea atakuja pia